Vijana katika kaunti ya Busia wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kuchukua vitambulisho huku shughuli ya kusajili wapiga kura ikitarajiwa kuanza tarehe 4 mwezi Oktoba. Wakizungumza mjini Busia, vijana kutoka chama cha ODM wamesema kuwa wataanza kampeni mjini humo ili kuwahimiza vijana wenzao ambao hawana vitambulisho kwenda kujisajili. Aidha, wamewataka wafuasi wa ODM kudumisha amani baada ya malumbano kushuhudiwa mara kwa mara miongoni mwao.
Vijana ni wengi ambao wamepata vitambulisho. Kwa hivyo tunaomba vijana wajitokeze kwa wingi, na wale aspirants wenye wanataka pia mobilize the people watoke waregister kwa wingi. Kwa hivyo ni kuitisha tu vijana mtoke kwa wingi, mjiandikishe kama wapiga kura. Na wale wenye walikuwa wametoroka kura zao wamepeleka nje ya hii kaunti, tunaomba rudishe kura zao ziwe katika hii kaunti na pale penye wewe umezaliwa, kwa sababu kuna wale ambao wamepeleka kura zao kwingineko. Ndio tunajua ni haki yako, lakini pesa ikija inakujanga development based on the number of the registered voters per each unit.
Tutaanza kutembea kwa kila mlango, tupatie vijana ID, tuende kwa soko, tuende kanisani, tupatie vijana wenye hawana ID IDs.
Tunaomba kwamba vitambulisho machiefs na assistant chief wafungulie watu wapate vitambulisho, especially wale wamama ambao wameolewa kutoka, najua sisi tunaishi kwa mpaka kwa nchi jirani, kuna wamama ambao wameolewa huku kwetu, wapate njia ya rahisi sana ya kupata vitambulisho ili waweze kuparticipate kwa kura ambayo inakuja.